Kuna page moja kwenye ukurasa kwenye mtandao wa Instagram inayofahamika kama Bapa Sports. Hao jamaa wamejitanabaisha kwenye eneo la kutoa taarifa mbalimbali za michezo wakiwa wana followers 152,000. Wamekuwa wakifanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana ya kutoa taarifa. Sasa hapa ametoa taarifa ambayo imenistua kidogo, ambapo ameandika taarifa ambazo hazijathibitishwa zinasema kwamba beki wa klabu ya Simba Rushine De Reuck ameomba kuondoka klabuni hapo kutokana na matakwa ya mkataba kutotimizwa kama ilivyoahidiwa. Inasemekana klabu hiyo haitatimiza matakwa ya mkataba huo. Mchezaji huyo aliyebaki Afrika Kusini amegoma kurudi hapa nchini Tanzania, kwa maana na yeye hakurudi kwenye iko kikosi. Sasa hii ni taarifa ambayo mara baada ya kuiona nimeifuatilia kwa kina kupita kwenye page za Simba Sports Club kuangalia kama ninaweza nikamuona, lakini ukweli ni kwamba sijamuona. Ila kwa mujibu wa mwandishi wa habari za michezo kutokea pale Times FM, yeye ameandika kuna caption ya kufuadi inasambaa huko, da, hii ni propaganda kubwa mno. Sema fresh, nimezoom, hakuna kitu kama hicho. Neo Rush all available in Thursday, no worries. The Rock leo katrain na wenzake huko Bunju. So haya ilikuwa ni maneno ya huyu mwandishi wa habari kutokea pale Times FM akidhibitisha kwamba hapana, hajaona taarifa kama hiyo. Lakini ukipitia page ya Simba Sports Club, kwa maana zile picha ambazo zimepostiwa Simba wakiwa mazoezini, hakuna picha hata moja ambayo ukipitia ambayo inamuonesha Rushine akiwa mazoezini. Lakini Neo Maema yeye ameonekana. Neo Maema yeye alikuwa mazoezini na kikosi hiko, lakini Rushine De Reuck sijamuona kama ambavyo Bapa Sports ambavyo alivyotanabaisha. Lakini kesho itakuwa ni siku ya kujua sasa kama yupo ama la. Asante baba, na tutajitahidi kumtafuta pia hata msemaji wa kikosi Simba ajaribu kudhibitisha haya kama ni ya kweli ama la.